Audhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahi rrahmani rrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ruwiya an rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, imepokelewa kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anasema ya kwamba afdalu ma yabda'u bihi swaimu azabib wa tamr au shay hulu, kitu ambacho ndio bora na kizuri ambacho anatakiwa afungulie yule mwenye kufunga. Bwana Mtume Muhammad anasema unatakiwa ufungue na zabibu au tende au kitu chochote kitamu kitamu, ndio unatakiwa ufungue nacho. Sio wewe kufungua tu tayari unafungua na matambi, unafungua unashiba. Unafungua kidogo, unaenda unaswali magharibi, alafu ndo unakuja kufuturu. Lakini vile vitu vitamu vitamu vile ndio vitu vya ufunguzi, kufungulia. Kwa hivyo magharibi ikishaingia tu pale, jua likishazama, muda wa kufuturu ukishafika, Bwana Mtume Muhammad anasema kitu ambacho unatakiwa ufungulie nacho ni tende au zabibu au kitu chochote kitamu kitamu, ndio unatakiwa ufungulie nacho. Lakini si hivyo tu, riwaya nyingine inasema ya kwamba dua ya yule mwenye kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, wakati wa kufungua akanyanyua mikono akaomba dua, dua hiyo hairudi, moja kwa moja inapokelewa. Kwa hivyo enyi wenye matatizo, wenye mabalaa, wenye shida, msikimbilie tu kufuturu. Kabla ya kufuturu, nyanyua mikono, muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dua hiyo hairudi. Dua ya mwenye kufunga wakati wa kufuturu akamuomba Mwenyezi Mungu chochote kile, Mwenyezi Mungu anampa. Sio sisi wakati wa kufuturu tumeleleka sasa hivi kiovyo ovyo, hatupo vizuri kabisa. Wakati wa kufuturu mtu kashika simu anachati. Wakati wa kufuturu mtu amefungulia TV anaangalia filamu ambazo hata hazina maadili. Wakati wa kufuturu mtu anapiga story wala hana habari wala hana Omba dua, ndio wakati mzuri wa kukubaliwa dua zenu. Wakati wa kufuturu, ndugu zangu, ndio wakati, narudia tena, wa kukubaliwa dua zenu. Kwa hivyo msiipoteze Ramadhani hii, faidikeni nayo ili itakapoisha muwe mmebadilika. Walhamdulillahi rabbil alamin.